Kwa siku ya nne sasa, wakazi wa Wajir wamesalia bila umeme, hali ambayo imeathiri pakubwa shughuli haswa kwenye maeneo ya kibiashara na pia msikitini, ikizingatiwa kuwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Abdikafar Hussein anaarifu zaidi.
Ukosefu wa nguvu za umeme katika kaunti ya Wajir umekuwa donda sugu, huku wakazi wakihangaika mara nyingi kutokana na hali hii.
Kama kampuni ya KPLC imeshinda kupatia sitima watu wa Wajir, wawachane, wa hand over hii kazi kwa wenye wanaweza, kwa sababu watu wa Wajir wanalipa pesa.
Hii shida imekuwa zaidi, imetusumbua sisi. Hatuna TV saa hatuangalii kitu gani kinaendelea Kenya, hatujui kitu, communication yenyewe, we have a communication breakdown. Our SIMs are not, our telephones are not working.
Siku chache zilizopita, naibu rais alizindua mashine mpya na kuahidi wananchi kuwa tatizo hilo hatimaye limekamilika, lakini siku 5 baadaye wakazi wa Wajir wanateseka.
We want to see that the power supply to Wajir residents has been reinstated. Should that not happen, then we will have no option but to go into the streets.
Their machines were not being maintained. They are not aired. The machines are not cooled. Their machines are not fueled, just because of the negligence of the Kenya Power Company staffs in Wajir town.
Ni msimu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan na wakazi wanalalamikia kutatizika kusali usiku na pia kukosa maji baridi yaliyohifadhiwa kwenye jokovu.
We are going to use all what is in our disposal. We are going to demonstrate on this street until we are going to get the power normal.
It's a very unfortunate incident, but we are doing everything possible to ensure that we shall reverse that trend in the shortest time possible.
Wakazi pamoja na wawakilishi wodi wamenyoshea kidole cha lawama kampuni ya Kenya Power kwa kulegeza kamba kwenye usambazaji umeme katika mji wa Wajir. Hata hivyo, wameahidi kuandaa maandamano ya amani iwapo hali itasalia jinsi ilivyo chini ya masaa 24. Abdikafar Hussein, Runinga ya Citizen, kaunti ya Wajir.